Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema wanachama wa CCM na Wazanzibari kwa ujumla wana kila sababu ya kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mafanikio na maendeleo makubwa aliyoletea Zanzibar. Amesema hayo katika hafla maalum ya usiku wa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa kutimiza miaka 4 ya mafanikio katika uongozi wake iliyofanyika katika kiwanja cha kufurahishia watoto Tibirizi Chake Chake Pemba, iliyoandaliwa na ofisi kuu ya CCM Zanzibar. Amesema katika uongozi wa Rais Dr. Mwinyi maendeleo ya wazi yanaonekana kila kona na hakuna eneo ambalo Dr. Mwinyi hajalifikia kimaendeleo ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Waheshimiwa, kazi ambayo imefanyika kwa miaka 4, huu mwaka wa 5 kuna miradi mikubwa ya ajabu hamtaamini. Hii ndio kazi. Hatuna haja ya makaratasi kwa sababu miradi tunaifahamu, tulikuwa tunatembea kila wakati, tunaijua thamani yake, tunaijua hadhi yake, tunajua impact yake na tunajua itakwenda kuwasaidia wananchi katika nyanja ipi. Kwa hiyo haya yote ni matunda ya Daktari Hussein Mwinyi, na naomba sana ndugu zangu wa Pemba, kama kuna mwaka tuna manufaa makubwa sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huu ni wakati sahihi wa kufanya maendeleo Unguja na Pemba. Huu ni wakati sahihi wa kumuunga mkono Dr. Mwinyi, hasa tukielekea katika uchaguzi, kuhakikisha anatekeleza vizuri malengo yake aliyoyakusudia. Wapinzani wenzetu wale ambao wapinzani wanataka kujua labda tunakusudia kufika wapi, sisi hatusemi tulipokusudia kufika, wataona kwa vitendo. Na mimi nataka niwahakikishie mambo makubwa yanakuja Unguja, mambo makubwa yanakuja Pemba. Niwaombe Wazanzibari wenzangu wanaonisikiliza hapa, lakini pia wale ambao hawako hapa, fursa hii ambayo tumeipata Zanzibar ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu ametupa kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Sasa tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, ili kama 400 leo tunasema kama 400, sijui ikifika 10 itakuwa kama ngapi. Hesabu hazidanganyi, amesema Mheshimiwa Rais pale, ikifika tutakuja itathmini kwa wakati huo. Lakini niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya na ya maendeleo makubwa sana.
Naye katibu wa idara ya siasa, itikadi, uenezi na mafunzo ya CCM Zanzibar, Comrade Hamisi Mbeto amesema Chama cha Mapinduzi kina kila sababu ya kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa mema na mazuri anayoendelea kuwafanyia wananchi wa Zanzibar.
Lakini salamu za chama, nikiwa msemaji wa chama hapa Zanzibar, kwa kweli tuna haki ya kumpongeza, tumpe maua yake Dr. Mwinyi. Chama cha Mapinduzi kinaridhika na kazi anayofanya kwa Wazanzibari, na tunajua yale maneno mengi yanayosemwa, tukifika 2030 nadhani kila mtu atakuja kukiri, na Dr. Mwinyi ataacha historia kama msemo wa marehemu mzee wetu na baba yake mzazi aliyomzaa kwamba maisha yetu sisi ni hadithi. Sasa wakati tunaishi tuache hadithi nzuri kwa hawa watakaokuja kusimulia baada yetu.
Zena Saidi, ASAM Online TV.